Thank you, thank you, thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kuwasalimu nyote kwa imani yoyote ile ambayo ipo katika mioyo yenu, na pia kumuuliza aliyetuumba anijalie mimi uwezo wa kuwa na fikra ambazo zikitoka kwenye bongo langu zitakuwa na maana pia katika bongo lako. Naomba pia kumwomba aliyetuumba anijalie utulivu wa nafsi, emotional stability, ili kusudi whatever comes out from my heart, chochote kile kitachotoka katika moyo wangu kipate nafasi pia katika moyo wako, kwa sababu hii ni karne ya 21, na karne ya 21 inajulikana kama karne ya EQ, emotional intelligence. Sio vile unavyofikiria, bali ni vile unavyohisi ndio inaathiri matendo yako katika maisha yako. Alafu nataka kumwomba aliyetuumba tena atujalie utulivu, nguvu na uwekevu wa kuweza kusikilizana kuanzia mwanzo wa mazungumzo yangu hadi tamati. That PQ, that physical intelligence is very important because it's not about listening, it's about understanding what I am going to share with you today that I strongly believe will contribute a lot in changing our perception, changing our attitudes, changing our mentality, changing our mindset. Ili tukitoka hapa leo tuwe watu tofauti na vile tulivyokuja. Life is to grow, and you cannot grow if you don't know. And if you don't know, you go so low. And when you are low, you have nothing to show. And when the wind blows, forget, you will never grow. And that means you don't know. So hamna utajiri ulio bora zaidi katika maisha ya mwanadamu, utajiri ambao haufilisiki, utajiri ambao haujui Januari wala Disemba tofauti yake ni nini, utajiri ambao haujui kipindi cha mvua ni kipindi gani na kipindi cha jua ni kipindi gani, kipindi cha kukua ni kipindi gani na kipindi cha mtu asipokuwa ni kipindi gani. Huu ni utajiri unaoitwa elimu. Pindi ukibarikiwa kuwa na elimu, elimu inakuwa rafiki yako maisha yako yote hapa duniani na kesho akhera. If there is any investment that never goes bankrupt, is the investment we call education. If there is any investment that never fails you as a human being, is the investment in your own self. Because at the end of the day, all of us, sisi wote tulizaliwa watoto wachanga. We were born infants, all of us. None of us was born a doctor, none of us was born an engineer, none of us was born a teacher. All of us were born infants. Ni yale tuliyoamua kuyafanya kuanzia tulipozaliwa mpaka hapa tulipofika ndio yameamua wewe na mimi tumekuwa watu gani. Na hayo hayo tukiamulia watoto wetu kwamba tutawafanyia, basi watakuwa wale mshairi mmoja alivyosema kwamba children are blossoming buds of our eyes, they are soothing music of our ears, beaming promise of our future, confirmation of our nature. But if we don't take care of them, their lives will be full of fractures because we have failed Watoto wetu ni mawardi katika macho yetu, ni sauti nzuri katika masikio yetu, ni utulivu ndani ya mioyo yetu, na ndiyo hakikisho la kesho yetu, na wao ndio wanaeleza ulimwengu mimi na wewe ni mtu gani. Kwa sababu hivi leo mimi nikiwaambia mimi ni mwanamume, wangapi mtakubali kama mimi ni mwanamume? Mimi ni mwanamume. Pengine nimevaa kofia, kanzu, kwa hivyo naonekana vazi langu la kiume. Lakini kuna wengine wanataka kwenda mbali zaidi kueleza mwanaume ni nani. Sasa wataanza kuulizana, ameoa, ana watoto? Lakini ukiwa na mtoto wako alafu ukisema mimi ni babake fulani, haina haja ya kujieleza tena. Kila mtu anajua wewe kweli ni mwanaume kwa sababu una watoto umezaa. Kwa hivyo hakuna kitu cha thamani kubwa katika maisha kama kitu kinachoitwa mtoto. Ndicho kitambulisho chetu cha kutuhakikishia sisi ni watu wa aina gani. Na ukitaka kujua umuhimu wa mtoto katika maisha ya mwanadamu, muulize yule ambaye ameolewa akafikisha miaka 10 na bado hajapata mtoto, ikiwa ni mwanamke ama ni mwanaume. Muulize ambaye ameshapitisha kipindi cha kuweza kuzaa na hajapata mtoto, atakwambia thamani ya mtoto ni kitu gani. Kwa hivyo ikiwa mtoto ana thamani kubwa sana katika maisha yetu, inakuwa ni wajibu kwetu sisi sote kuhakikisha huyu mtoto amekuzwa katika njia inayofaa mpaka ameweza kujisimamia, na kesho baadaye wewe uwe utaweza kupata manufaa kutokamana na yale uliyoyafanya ambayo yanamfaa kama mtoto. Ndugu zangu, dada zangu, my friends, colleagues, if you want your child to live life of excellency, exceptional life, work hard on their education. Because the difference baina ya binadamu iliyotajwa na Mungu si tofauti ya ufupi na urefu. By the way, madam amesema mimi ni mfupi, lakini nataka kuhakikishia mimi ni mfupi wa kimo tu, lakini mambo mengine nilionayo yote marefu. Kwa hivyo asije madamu mkanielewa vibaya. Madam kasema mimi mfupi, lakini nataka kuambia ni mfupi wa height peke yake, lakini everything else about me is tall. My thinking is tall, my feeling is tall. I don't want to complete the list. Wewe mwenyewe utajaza na mwishowe utajua Mujahid sio mfupi, Mujahid ni mrefu. Ni mfupi tu kwa upande mmoja, upande wa kimo. Na pia madam, unajua watu wote waliokuwa na uwezo wa kubadilisha ulimwengu wote walikuwa wafupi. Watu warefu huwa hawana uwezo wa kubadilisha ulimwengu. Sorry, Madam Director, but that's a fact kwamba majority ya wale watu walioleta revolution katika dunia, dunia ikawa bora zaidi kuliko ilivyokuwa, walikuwa with moderate height, not very high. Ndugu zangu, kama tunataka watoto wetu wawe exceptional, wawe tofauti kesho na watoto wengine, basi leo tuwafanyie yale ambayo watoto wengine hawafanyiwi. Nataka kurudia hili, kama tunataka watoto wetu kesho wawe tofauti kabisa na watoto wengine wa shule nyingine, basi tuwafanyie leo yale ambayo kule kwingine hayafanyi. Kama tunataka watoto wetu wawe extraordinary, extraordinary, wasiwe watu wa kawaida kama watu wengine, we must walk with them on the extra mile. Otherwise hata wao watakuwa ordinary kama mtu mwingine. Kama tunataka watoto wetu wawe na very high level ya determination, kwamba they don't give up on their life, we must give them the courage today. Kama tunataka watoto wetu wajielewe, kwa sababu huo ndio ufunguo wa mwanzo wa mtoto kujifunza ni kujielewa. Na hakuna safari, there is no journey that is worth traveling with your child than the journey of helping a child discover who they are. Kumsaidia mtoto kujielewa yeye ni nani ndio chanzo cha kumuondoa hapa chini, kwa sababu aliye chini anageuzwa zulia na watu wanamkanyaga. Aliye chini linageuka gunia la chooni na watu wanalifutia miguu. Kwa hivyo mtoto wetu lazima ainuliwe atoke chini ili aende juu, avae crowning katika maisha. Unaweza kuwa mfalme, unaweza kuwa prince hata kama babako sio mfalme, na unaweza kuwa princess hata kama mamako is not a queen. Why? Because of the investment that you do on yourself. Kama tunataka watoto wetu wawe na creativity ya hali ya juu sana, wawe watoto ambao wako innovative, watoto ambao ni wavumbuzi, wanaweza kuvumbua vitu, wanaweza kujisimamia na kuendeleza mabadiliko ya dunia, basi ni lazima leo tuwa expose katika elimu ambayo inajenga creativity na innovation. Ikiwa tunataka watoto wetu wawe wana aspire for greatness, hawataki kubaki mtu mdogo mdogo, wanataka kuwa watu ambao wako juu katika maisha yao. Wanasema, if your intention is to make your child fly like an eagle, then you should stop them keeping company of pigeons. If you want your child to grow and fly with eagles, you must protect them from pigeons. You have to protect them from ducks, because ducks don't fly. Therefore, you have to put them in an environment ambayo watakuwa wafikie kile kiwango walichozaliwa nacho, kwa sababu nurture is stronger than nature. Umleavyo ina nguvu zaidi kuliko vile azaliwavyo. Mtoto aliyezaliwa kwa level ya genius, ikiwa haikukuzwa ule uwezo wake, anashindwa na mtoto aliyezaliwa katika level ya average, ambaye alipata msukumo wa wazazi na mwishowe akaperform vizuri zaidi kuliko yule mtoto ambaye anajulikana ni genius. Kama tunataka watoto wetu wakuze talanta zao, talent zao, then we must follow the following formula. T plus T is equal genius. Talent plus training makes every child a genius. Ndugu zangu, kama tunataka watoto wetu wawe na inspiration za hali ya juu, wawe na motivation ya kila siku, wawe wanajisukuma katika kupata matokeo mazuri ya shuleni na kutamani maisha yaliyo mazuri duniani na kuishi kulingana na mafundisho ya Bwana Mungu aliye manani, na wawe na matumaini kwamba kesho wataingia peponi, basi we must make sure today we inspire them to think that way. My dear brother and sister, it is I plus T that creates energy in the life of a child. It is inspiration plus perspiration, the working hard ya mzazi ndio inampa mtoto energy ya kuweza kujisukuma kutoka pale alipo ili kufika pale anapohitajika kufika. Nataka tusome pamoja hii. Nikisema na nyinyi mtarudia tafadhali. If you know the reason why, tunarudia sote. If you know the reason why, my sister, tunarudia sote. If you know the reason why, bado. If you know the reason why, and the why can make you cry, you will always fly. Some people are not saying. We have to say it together. Agree? Very good. If you know the reason why, and the why can make you cry, you will always fly, go so high, even if you must die. At the end of the day, you go above the sky because you know the reason why. So if you know the reason why your child, if you know the reason why your child must grow to Become an exceptional individual. Today you will do anything and everything it takes until they realize their full potential, their maximum potential. Kila mtoto amezaliwa na uwezo wa kukua na kuruka akafika juu akafanana na jua na akafunguka akapendeza akanukia vizuri kama mfano wa ua. Lakini kwanza ni wewe mzazi kuwa na uwezo wa kumjua. Ukimjua mtoto wako utamlea kwa murua, na ulitakalo litakuwa, na maisha itakuwa poa, kwa sababu mtoto wako unamjua. Kumjua mtoto wako uwezo wake uko wapi, kumjua mtoto wako udhaifu wake uko wapi, kumjua mtoto wake ni yapi yanayomsumbua, na kumjua mtoto wake ni yapi ambayo usipo yaingiza katika rada yako yatamfanya ataungua katika maisha yake. Ndugu zangu, leo ni siku muhimu sana, inaitwa siku ya graduation, na nataka sisi sote tufahamu maana ya graduation ni nini, kwa sababu wazazi wengi hufikiria graduation ni sherehe ya kuvaa gown na kupewa certificate na hiyo ndio mwisho. La, graduation ni falsafa, graduation ni saikolojia, graduation ni system inayotumiwa kumjenga mwanadamu kutoka katika hali ya utoto na kutofahamu na kuingia katika hali ya utu uzima ya kujisimamia, ili kusudi awe mtu mahasulu, maisha yake ayafahamu, atoke katika hali ya ugumu ayageuze yawe matamu, na aishi kulingana na mifumo ya Rahman, Mola aliye Rahim, na baadaye awe atatimiza kila malengo, na hayo hayafanyiki mpaka umpe njema elimu. So graduation inaanza na harufu ya G. G inamaanisha graduation ni wakati mtoto grows kutoka one level kwenda level nyingine, na akitoka katika ile level moja kwenda level nyingine, mzazi anatakikana amshike mkono ili wa graduate pamoja, asigraduate peke yake. Graduation A ni wakati ambapo mtoto anapewa higher aspiration kwamba leo watoka PP2, lakini hapo sio mwisho wa masomo, unaenda grade 1. Leo unatoka grade 3, sio mwisho wa masomo, unaenda grade 6. Leo unatoka grade 6, sio mwisho wa masomo, unaenda grade 9. Leo unatoka grade 9, sio mwisho wa masomo, unaenda grade 10. Leo unatoka grade 10, sio mwisho wa masomo, unaenda university na kuendelea na kuendelea. Kwa sababu ndugu zangu, education is not about life. Education is life itself. Is a complete, comprehensive system ambayo mtoto anaianza kuanzia yuko katika tumbo la mama mpaka atakapoingia katika tumbo la kaburi. Elimu inamtoa mtu katika giza la tumbo ya mama mpaka katika giza ya tumbo ya kaburi. Graduation ni wakati ambapo mtoto anapewa direction ya kwamba sasa umetoka level hii unaenda level nyingine. And when a child follows the right direction, that child will go to the right section. Graduation ni wakati wa kumfanya mtoto ajijue kwamba ana uwezo mkubwa kuliko ule alionao. Kwa hivyo you unleash the potential of the child ili azidi kusonga mbele katika maisha. Graduation is the time when the child is given an ambition kwamba you are not graduating by wearing a gown, you are graduating traveling a journey of becoming a doctor. You are graduating going through a journey that will make you a pilot. You are graduating going through a journey that will make you an engineer. You are graduating today, you are wearing this little gown, tomorrow you must wear the big gown of a big PhD.
That's the meaning of graduation. Graduation is that particular thing that is meant to make a child change their thinking patterns. My dear parents, you have to be very careful of the kind of thinking that you plant in the mind of a child, a positive or a negative, a growth or a downfall, mzuri ama mbaya, kwa sababu ni kule kufikiria kwake ndio kutamjenga hisia zake, ni zile hisia zake ndio zitamjenga vitendo vyake, ni vile vitendo vyake ndio vitajenga sifa yake, ni zile sifa zake ndio atajulikana kwake, ni kule kujulikana kwake ndio atafika mwisho wake. Lakini yote yanaanza katika fikra unayojenga katika akili ya mtoto. Ndio maana wanasema, my dear parents, you have the attitude of the child plus the aptitude of that child, it will take that child to the right altitude. A plus A is equal A. Attitude plus aptitude will take you to your altitude. Your mentality plus your ability will give you all the possibility. You become of yourself, of how you think about you every day. Kwa hivyo ikiwa tutaka watoto wetu wazuri, tuwafikirie kwamba wao ni wazuri. Kama tutaka watoto wetu wawe mahodari, tuwafikirie kwamba wao ni mahodari. Kama tutaka watoto wetu wasonge mbele, tuwatizame tayari wako mbele. Kama tunataka watoto wetu wawe watu wa maana, basi ni lazima tuwalee katika maisha ya maana. Kama tunataka watoto wetu wawe na thamani, basi ni lazima tuwajenge katika misingi ya dini, ili kesho wawe wataruka juu kama butterfly, waende mpaka angani. Ndugu zangu.